Au na nyota ya punda. Eh? Eh? Unaazima hela za watu, unarejesha marejesho tu wewe. Inafika mwisho madeni imeisha, una hata 100. Wewe si punda, wewe una nyota ya nini sasa? Kutafutia watu wengine hela. Mtu amekupa 10,000 akufanyie kazi. Kila siku narejesha, narejesha, una deni imeisha. Wewe una hata ndururu. Una nyota ya punda. Sema punda. Yaani wewe unachukua hela ya mtu ufanyie kazi, alafu na Yakobo haizaliwi. Wewe una nyota yako ni giza. Nimesemaje? Eh? Fanya hivi. Shindwa giza. Shika uso. Shindwa giza. Mbona itamshika uso? Ishuke. Sema shindwa giza. Haya, mfuta na mume wako usoni, futa mume wako usoni. Shetani sio uso wake. Mume wako kwa wapi? Shika mume wako usoni. Sema shindwa giza kwenye uso wa mume wangu. Naomba kaniletee mume wako basi. Ili naye aje aseme shindwa. Kijana, sema shindwa. Sema shindwa giza. Haya, fanya hivi. Sema shindwa giza. Unaona wapi? Eh? Ulipozaliwa ulizaliwa na nyota ya ibada. Na kitabu cha Kutoka 8:20. Kuna watu hapendi ibada, hapendi kitu kinaitwa alafu na sadaka, then sema anaenda kuabudu leo, shida itaishi. Kila siku mashetani, mashetani mwingine yanakufuata kwa sababu hupendi kuabudu, unapenda tu chukua. Haleluya.
Amen.
Some.
Kutoka sura ya 8 mstari wa 20.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao.
Bwana akamwambia Musa. Ehe. Ehe.
Angalia, atatoka aende majini.
Ehe.
Akamwambia Bwana,
Ehe.
wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi.
Rudia tena.
Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao.
Sawa. Sawa. Ndio.
Angalia, atatoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi.
Eh. Ndio. Eh. Basi. Kuna vita inaendelea. Wewe mwenyewe huwezi hata kuombea nyumba yako. Huwezi kuombea hata mume wako. Ni mimi tu niombea mume, na wakati anayepewa matumizi ni wewe. Eti bwana, anayepewa matumizi nani? Hata kama ni buku mbili, si wewe? Jamani, si wewe? Sijui ulikuwa umefungana macho ukampenda, leo nimekufika hapa, mtumishi, naomba nisaidie kumuombea mume wangu. Ananipa matumizi au ananipa matumizi wewe? Eh? Jamani, hebu tuangalie wakati mwingine. Yaani kutoe pepo, nikutoe shetani, nitoe matakataka yote usoni, wengine mafuta ilikuwa ikae usoni imekaa. Jamani, mpenzi wako kabisa wa mwili wako, na nisaidie kumuombea. Atoe hela matumizi ya watoto. Atoe matumizi ya kula pamoja na watoto. Sasa wewe unafanya nini? Kuabudu hujui, kuvuta hata kiti kanisani vumbi huwezi, kutoa sadaka huwezi. Sasa tutakuweka wapi? Hata kusugua miguu nyumbani una makenya tu, yaani hata kuosha vyombo huwezi, kupika unasilisha chumvi. Sasa chumba cha kule cha baba watoto huwezi hata kudeki. Mpaka sasa hizi nguo za watoto za mkojo zimetupiwa kitandani, huwezi. Huku sasa wewe kazi yako kufanya kwa ndani.
Tuongee tu jamani. Mungu naye anataka ajue unafanya nini akusaidie. Hata kutoa fungu la kumi huwezi. Yaani wewe uko, yaani wewe uko huko tu. Uko huko. Ambia mwenzako funguka. Hata kuvaa vizuri huwezi. Yaani wewe ukienda ibadani unavaa makanga kama vile ndio kwenye msiba. Jamani! Na nguo nzuri unayo. Kanisa unavaa malapa kama mwangalie mwenzako. Hata kuoga wakati mwingine huwezi. Yaani kila kitu umechoka. Tukisema abudu unaogopa kwa sababu huku kuna jasho, huwezi. Sasa tutamsaidiaje? Unaona hata kufanya kila kazi wewe unafanya nini? Ni ya kuonekana. Yesu alipozaliwa wale wamama wanamwambia tuliona nyota yake. Kuna mtu aliona nyota yako akaisema, sema lazima itawaka. Bwana msema lazima itawaka. Bwana ukamwongea. Sema lazima itawaka. Nyota ambayo imezima ni ya kufanya ibada na Mungu. Ni ibada, ni nyota ya kwenda kufanya ibada. Ni nyota ya kuomba mwenyewe. Ni nyota ya kutafuta uombe mwenyewe. Leo ukiona huna nyota, maana yake huna maisha. Nyota ndio maisha yako. Na ndio maana lazima tulazimishe nyota iwake. Na nyota sasa haiwaki kama uzi hata mandazi, hata lushoro, hata hujui hata kuuza nani, kusukuma chapati ya kumimina hata. Mimina. Sawa. Sawa, wengine hata hajui kusukuma, lakini ya kumimina. Uza na marage, usijaze tu machumvi. Maana pesa inaenda kwa mtu ambaye anafanya kitu. Tunaelewana? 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 Nyota ina tabia ya kuwaka. Nyota ina tabia ya kuonekana. Sasa Mungu anamwambia Musa, utakapoenda kufungua hawa watu, kusudi ya kufungua watu, wewe Mungu amekufungua ili umwabudu yeye, na ndio maana amekupa madhabahu. Kakupa nini? Madhabahu. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 3. Vita kubwa shetani anapambana usifanye ibada na Mungu. Mahali amekufungua, mahali amekuonekania, mahali ameponya roho yako. Nisomee.
Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Ndio. Ibrahim. Sawa.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Akaondoka asubuhi.
akatandika punda wake, akachukua vijana pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pako mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
kaeni ninyi hapa pamoja
Andika nyota ya kuabudu. Amina. Ibrahim alikuwa na nyota ya ibada. Kwa nilikwambia ukifunguliwa tulia, fanya ibada hapa. Ibrahim alienda na sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Kinachofunga mlango wa kutoruhusu Bwana wa ibada ndani ya nyumba yako, roho ya ibada ndani ya nyumba yako ni mzaliwa wa kwanza kutokutoa madhabahuni. Nimesemaje? Andika, kinachofunga mlango wa mimi kutokuwa na moyo wa ibada, yaani huna moyo wa kufanya ibada. Huna ile moyo, huna, ni kuzuia mzaliwa wa kwanza. Na alianza kuzuia mzaliwa wa kwanza ni mama yako. Ndio maana huwezi kufanya ibada, unasindikiza. Kusindikiza sio kuabudu. Abrahamu akaaga, alienda akasema, jamani, kaeni hapo, naenda kufanya ibada alafu nitarudi. Na akaenda na mzaliwa wa kwanza. Unatamani ukisema ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe, uwepo ishuke. Hiyo kitu haitokee kwa sababu mlango wako wa kuabudu binafsi, mlango wa kufanya ibada binafsi na Mungu kwako haipo, kimefungwa na mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana mzaliwa wa kwanza anateseka, na wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu. Na ndio maana ukiona kwenye familia wanapenda kwenda kwa waganga, kuna namna baba yake aliweka mfumo msingi. Watu wameokoka, wananena kwa lugha, lakini hajui kuabudu. Kuabudu ni kitu kingine. Ukristo ni nguvu ya Mungu ndani ya muumini. Ukristo sio kuvaa suti. Ukristo ni nguvu ya Mungu ndani ya muumini. Hiyo ndio kanisa. Sasa kama mzaliwa wa kwanza imefunga mlango, unawezaje kusema na mjua Mungu? Maana kumjua Mungu ni kufunuliwa, sio kukariri mistari, ni kufunuliwa na Roho yule ambaye Yesu alisema atakapokuja Roho Mtakatifu hataongea ya kwake, atazungumza ya kwake. Na ndio maana Yesu alipofungua watu, walipomfungua Mariamu na Magdalena, Biblia inasema hivi, wale wamama wakaanza utumishi, wakaanza kumtumikia Yesu na mali zao. Pepo limetoka. Kumbe kuna mapepo zingine zilikuwa zinazuia wale mama simtumikie Yesu. Wewe unatolewa jini, jini, na hilo jini limekuja kwako baada ya kutolewa lake likakuvaa. Hilo jini limekutoka, hautafuti kumwabudu yule aliyekufungua, unatafuta kutafuta nabii mwingine yuko sehemu gani? Sikiliza, ukishatolewa pepo, jua umuhimu wa kuabudu pale alipokufungua, kwa sababu matatizo mengine na vita vingine vitaisha ukishajua namna ya kumwabudu Mungu mwenyewe. Unakuwa na tenza rohoni. Nipe moyo wenye sifa, sio wao. Hiyo unapewa moyo wa ibada. Leo umejaa una uchungu, majeraha, moyo umebeba maziwa. Zingine sio maziwa, ni watu unaobeba moyoni. Mume aliyekutelekezea watoto ndio amejaa hapa kifuani. Hii maziwa yangu tu, mbrazia imefunga. Sio mbrazia, ni watu wanabeba. Unavaa mbrazia, maziwa, maziwa. Na watu waliopangana kwenye moyo, mmebeba mpaka na Wifi yako, mama mkwe, wa baba mkwe, mpendwa. Toa watu moyoni ili usife mapema. Shika hapa. Mwambie mwenzako, yo mwanaume anayekunywa banana mpaka unaletewa nyumbani, umembeba kifuani. Mwambie achana na banana yake huko. Na ukiona unapenda kuwasika kanisani, wewe bado mchanga. Kitu kidogo tu umefika, umekimbia ibada. Unakimbia unaenda kwa shetani ambaye haogopi kusema, amekuwa kiroho. Umesemaje? Mbona hujamuongea hivyo? Na msipende kukwazika bwana. Nimesemaje? Mtu yeyote ambaye haogopi kusemwa, kunenewa vibaya, huyo mtu kakua, sio mwenzako huyo tena. Alisema sema, alisema sema. Mdomo upo kwa ajili ya kusema wewe. Ukiona mtu anakusema ana kazi ya kufanya. Na mtu mwenye maneno mengi ana asili ya umaskini. Nimesemaje? Mtu anayesema sema maisha ya watu wengine ana asili ya umaskini. Sasa anapiga asili ya umaskini. Mbona jampigi? Nafuatilia maisha ya watu wengine, umekosa cha kufanya. Mmekosa cha kufanya. Siku hizi unajifanya anachekacheka na ile bana yake. Cheka kabisa. Angalia mwenzako uso. Mwambie ukiogopa kusemwa mbinguni huendi. Haleluya. Na vita ya kwanza ya kushinda ni vita ya kusema. Maana kwa penye maneno kuna wakuu wa giza, kuna wakuu wa anga, kuna washirikina, kuna wakina Herode, kuna wakina Pilato, kuna wakina Yuda. Lakini ukishinda hiyo vita kusemwa, mafuta ya mizeituni unapewa na Bwana mwenyewe. Wewe mwenzako, mbona kimbiaga wewe? Mimi naacha mwanaume wananisema sana. Sio ya kwako. Kama sio ya kwako achana mume wa mtu. Achana naye. Amen. Lakini kama ni wa kwako, ishi naye. Mama mkwe anipende. Mama mkwe ameolewa na umeolewa. Wewe mheshimu mama mkwe. Lakini usikimbie timu yako eti kwa sababu mama mkwe. Mama mkwe na ameolewa. Lakini sisi tukamjibu mama mkwe hivyo. Na umeolewa. Tunaelewana nyi watu? Shida umeacha nyumba. Naenda kwetu. Naenda kwetu. Unaenda kunyonya. Na damu za watu naenda wapi? Heti. Ni kweli, jipigie makofi ni watoto wako. Lakini sasa kwani ndio umeomba kwa ajili ya maisha? Shika ardhi, unasema ardhi nipende, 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 nipende. Nikae na huyo mwanaume, nikae na huyo mwanaume, nikae na huyo mwanaume, niishi na huyo mwanaume mpaka uzima wa milele itutenge. Sio baa kifo. Ili ufe kama mende. Ni kifo kitatutenga. Imeandikwa wapi? Kwenda. Sitaki nife kama mende mimi. Ni kifo kitawatenga. Ni uzima wa milele utatutenga, maana mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Umenisikia? Kule wife simuo. Nikifika kule mbinguni hakuna cha mke wangu. Tunakuwa na mume huyu. Wala mume wangu ameniambia nisije tena ibadani. We. Kama mwanaume anakuzuia usije ibadani, unaropoka ropoka woga ndio kule ndani. Mwanaume kane kwa hekima, baba samahani, Na umuombee. Muulize mwenzako, kwenye kifua una watu wangapi? Kuna watu ukiwabeba usoni unakuwa giza, nyota inakuwa giza, unachukiza, unaumwaumwa kila siku, maana unabeba watu wanaoumwaumwa. Abrahamu alienda, alipoenda akaaga vijana, kaambia ese vijana, kaeni hapa, kuna mahali tunaenda kufanya nini? Ibada. Akaenda na mzaliwa wa kwanza. Sikiliza, hakuna kizuia mzaliwa wa kwanza bila kumpatia Mungu. Nimesema hivi, utafunga mlango wa kufanya ibada na Mungu. Utaona watu wanahudumiwa, hata kama una huduma fulani ya kuimba, kama kuna kitu mama yako hajafanya kupitia damu yake, amefunga mlango. Na ndio maana na anacho akichota anaisemea ile nyayo, anaisemea, akisemea anakusemea, anakuwekea mpaka wa kuishi na huyo mwanaume. Kwa hiyo mpaka mwenyewe anasema ishia tu kwenye kuzaa naye, lakini hautakaa alee hawa watoto. Sasa ukiona mwanaume amekuzalisha alafu akakukimbia, chukua mzaliwa wa kwanza na sadaka ya kondoo, leta kwa Bwana, mwambie Baba, huyu mzaliwa wa kwanza, hii mtoto wangu wa kwanza, damu yangu ndiyo nakupa wewe, ili kizazi changu iwe kizazi cha kufanya ibada na wewe. Sikiliza, hajaelekezwa namna kuabudu. Sikiliza, kwa sababu Bwana amenituma kama mtume, sikuja kama nabii, nimetumwa kama mtume, na mtume yuko hapa, lazima atakuelekeza namna ya kuabudu Bwana wa Bwana aliyekutoa Misri, aliyekutoa kwenye dunia, aliyekutoa kwenye ile chungu ile koko. Haleluya, haleluya. Sema lazima nifanye ibada, lazima nitulie. Kuna nguvu za Mungu zingine haifanyi kazi kwako kwa sababu moyo wako umebeba watu, unabeba watu walioshindwa, unabeba watu ambao hawana vision, hawana maono. Wenye maono ndio anapiga vita. Jamaa poso, songa mbele, songa mbele. Haleluya. Ukiona wanapambana wewe, nyota yako ni kubwa kuliko wao. Ndio maana semina inasema lazima nyota itang'aa. Sema itang'aa. Lakini haing'ai kwa wajinga, inang'aa kwa watu ambao wanaufahamu. Yesu alizaliwa, alionekana. Mimi nilipozaliwa nimezaliwa na nyota. Wewe unaelewa? Mungu hatumiagi wahubiri, anatumia wahubiri wenye ufahamu kama yeye. Ukitaka Mungu akubariki lazima uwe na ufahamu kama yake. Ndio maana kumfahamu Mungu ni kufunuliwa, roho ufunuo. Ndio maana sema tumejengwa kwenye misingi ya kitume na kinabii. Misingi nini? Ni mfumo wa kiroho wa namna kufanya ibada, namna kufanya ibada na namna ibada yako kubariki. Lazima uwe na moyo uliopondeka, sio moyo kuhitaji kuombewa. Napenda kuombea, niwekee mkono saa ngapi niende. Hata biashara. Tamani Mungu aguse mwili, tamani Mungu aguse nafsi, tamani ubadilishwe. Amina, ubadilishwe. Ni kweli roho yako inampenda Mungu, lakini mwili wako kuna vitu ambavyo vinapingana, maana mwili haitii sauti ya Mungu wala haiwezi kuitii. Naomba nimalizie hapo. Warumi 8:6. Yaani unaweka msingi, nataka kesho.
Saa 8, saa 10 nasimama. Na uletea wale walokole ambao wameomba muda mrefu haolewi, wengine wameachika, wamechukua mabegi wamekimbia kwao. Yeye sio mtalii. Mtu unabuta begi unaenda nyumbani, unachota udongo unakuja nao udongo wako mpaka Jumapili. Kama kuna familia yenu kuna mtu analoga kwenye maisha yako, atakufa mwezi wa 12. Ona anachukua nyayo anaenda kusema kwamba huyu aishi hapo, huyu aishi hapo, huyu aishi hapo. Kuna hatua zako zikifungwa rohoni, hautaona vitu viwili, njia wala mlango. Maana hatua ni kitu kingine, hatua na nyota ni vitu, ni mapacha. Uwe na nyota na hatua kwenye njia utapitia na mlango utaona. Hasa una hatua rohoni umechotwa. Kuna mahali Mungu anataka uende, lakini kuna mtu amekuovertake, amekuja amekuchota. Sema navunja mikono aliyenichota. Sema navunja mikono aliyenichota. Mwingine amegandishwa nyumbani, mtu amekuja kwenye ofisi yao anachota nyayo, anakuwekea mpaka, baki na hiyo mshahara. Maana ukichota nyayo alafu mtu akakusemea, kuna roho inakuingia, unashangaa unaishi kwenye hali hiyo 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 mpaka upate ufunuo. Umeomba siku nyingi, umekaa kwenye mahusiano miaka mitatu minne, hauolewi. Matokeo yake kijana amekuja amekudanganya, ujauzito umebeba, ndoa imeisha. Kumbe walikufunga hatua ya kuolewa, umechumbiwa hatua ya kuolewa, uingie kwenye ndoa, ukajikuta umezaa mtoto kijana amepita hivi. Sema leo nafunguka. Msomaji.
Warumi 8 sura ya 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Mwili, sema mwili. Mwili ni shetani. Sema mwili shetani. Mungu anakuambia nipe mzali wako kwanza. Una huduma kubwa kuliko hata hii ya kwetu. Mungu anataka kuingia agano kupitia damu yako. Sitoi. Hiyo ni mapepo tu. Hiyo mapepo tu. Kwenye familia yenu kuna mtoto alipozaliwa kuna kondoo imechinjwa. Ile kondoo ilipochinjwa hakuna hata ile mchungaji wa KKKT basi hata ile shemasi wala ile mzee wa kanisa amekuja kula. Ni wazee wa mila ndio wamekuja kula, wale wazee waliokula mizuri. Ugoro ndio alikuwa wazee wa boma. Hakuna mchungaji. Anapelekwa tu mchungaji buku, anaambiwa muombee mtoto buku buku. Lakini wazee wamekula kondoo beberu. Yule mama mwenyewe aliyejifungua amepewa utumbo, chinjwa. Mungu anakasirika hapo. Ndio maana mtoto wa kwanza ateseka, wa pili ateseka, wa tatu. Mwingine Mungu anakuja anamuita kwenye utumishi. Ana struggle, vita yake ni kubwa. Nafsi yake kwenye ulimwengu wa roho haipo madhabahuni. Mungu anapigania nafsi ambayo ipo huku. Kuna watu wanatumika kwa neema na kuna watu wanatumika kwa agano. Nimesemaje? Na Mungu hatambui wenye neema, anatambua wenye agano. Wenye agano. Kaangalia tu Mungu anamtokea Musa, anasema nimekumbuka agano langu la Ibrahim na Isaka na Yakobo. Wewe una agano, vita yako utashindaje? Na una huduma kubwa. Nini Mungu anataka? Ni pete ipi Mungu anataka? Gold, silver. Kauliza wanandoa, wakienda kutafuta pete atasemaje? Wanataka silver au nini? Goldi. Hataki pauku, anatafuta kuna kitu, kuna sadaka mwingine Mungu anatafutaka, na wakati mwingine utumishi na kutafuna, kuna kitu kinakukula. Unaona unaiba, unahubiri watu, lakini hakuna kitu kinachofunguka kwa sababu hujafunga ndoa na Mungu. Hauna agano. Ni kweli kuna kitu kikubwa, lakini kuna kitu Mungu anataka kwako ambacho Mungu alimnyima, baba yako alimnyima Mungu.
Akupe jina kwenye ukoo wa kwenu, sio kwenye familia, kwenye ukoo ijulikane kuwa kuna mtume. Haleluya, haleluya. Ambie mwenzako, wewe akili yako itafanya kazi lini? Kuna vitu vingine havihitaji maombi, ni maelekezo tu. Nani amekuwa mzaliwa kwanza hapa? Nyosha mkono juu. Maana yake umefunga mlango wa kufanya ibada. Abrahamu anasema hivi, mimi na kijana tunaenda kuabudu, na Mungu alisema nataka mtoto, nataka mtoto. Kuna vitu vingine vinachelewa kutokea kwa sababu gani? Hauna agano. Mchumba na atunzi kama mwanandoa. Kuna vitu leo upate kwa sababu gani? Kuna kitu mama yako alikorofisha, anasema walitoa sadaka kwa pepo, walichinja. Siku ulivyochinjiwa, siku mbuzi imechinjwa, maana yake walikuwa wanafanya nyota yako ising'ae, walikuwa wanachafua nyota kiroho. Kwa hiyo neema inakubeba, kuna neema ya kukubeba na kuna nyota. Neema na nyota ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kuna darasa la kutambua nyota na neema. Neema mtu anapewa baada ya kuomba. Ndio anasema utujalie si neema iliyozidi. Anasema neema inakuja baada ya kushuka, lakini nyota mtu anazaliwa nayo. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa sogea hapa. Kama umenielewa sogea hapa. Kama umenielewa kweli, umenielewa sogea hapa.